Oh yes, karibu tena katika The Mboni Show, tukiwa ni mwaka mwingine 2021, mambo yanazidi kuwa mazuri na kukaribisha uwe nasi katika The Mboni Show, tukiwa tunarindima kama kawaida, tukiwa tuna mambo mengi mazuri, vitu vingi, kuna mambo mengi, yani kuna a lot of surprise. Kwa hiyo wewe endelea kuangalia The Mboni Show. Leo bwana, tunakuja na vitu tofauti kidogo. Najua mi napenda ngumi, napenda kupigana. Kwa wale ambao wanamjua Mboni Masimba, Mboni yani niko very strong, niko fiti kupita kiasi kwenye mambo yangu yale ukinikuta. Leo nitakuwa na mtu ambaye amezaliwa tarehe 26 Juni 1968. Huyu si mwingine, alizaliwa ni kijana ambaye alizaliwa huko mkoani Tanga. Huyu nikaja kugundua kumbe huyu ni kakaangu bwana, ni Mzigua, na yeye pia mimi na yeye tunaongea Kizigua. Huyu si mwingine anaitwa Rashid Ali Matumla, wenyewe wanamuita Snake Boy. Leo tutakuwa naye katika The Mboni Show tupate kujua mambo mawili matatu. Najua mtakuwa mnajiuliza huyu Rashid Matumla yuko wapi siku hizi, na ujue kabisa ni bondia aliyestaafu kutoka hapa nyumbani Tanzania, ambaye aliwakilisha vyema kabisa nchi yetu ya Tanzania katika sekta ya masumbwi. Rashid Ali Matumla, karibu katika The Mboni Show.
Yeah. Nashukuru sana, ila kidogo ulikosea kidogo pale uliposema boy, seven man.
Si nimesema kijana aliyezaliwa miaka hiyo. Kwa sababu mwaka ule ambao umezaliwa ni kijana ulikuwa, saizi tena saizi sio kijana tena.
Sawa. Sasa hivi nishakuwa mtu mzima mzee.
Umri ushakwenda.
Kweli kabisa.
Ehe, niambie mambo yanasemaje?
Mambo mazuri si mabaya, ila naumwa kidogo, naumwa lakini ndio hivyo. Unajua ushakuwa mzee, kuna ukishacheza boxing kuna mambo mengine yatatokea, maradhi nini kama hivyo.
Unaumwa? Okay, hapo hapo umeniambia unaumwa kidogo. Nini kinakusumbua Rashid?
Kwa kweli ni mgongo unanisumbua.
Okay.
Mgongo unanisumbua sana.
Okay.
Ile kaja kugundulika kuna gonjwa lingine tena, lakini hiyo siri tukoja kuzungumza mbele za watu.
Tutaongea
Yeah.
backstage.
Sawa sawa.
Okay. Na mara nyingi tumeona mabondia, kwa nini mkishamaliza, mkisha staafu mnakuwa mnapata sana maradhi ya mgongo, saa nyingineo kichwa.
Sawa sawa.
Unafikiri ni kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa kusema kweli mchezo wenyewe kama unavyojua ni mchezo mgumu. Unatakiwa ufanye, unapokuwa active unatakiwa ufanye mazoezi magumu sana. Ukimbie sana, saa ingine mpaka vyuma unabeba ili upate nguvu.
Okay.
Unafanya mazoezi magumu magumu sana.
Okay.
Kuogelea, yani mazoezi ya aina nyingi. Sasa ni kila siku kwa mfano professional.
Okay.
Professional sana, lakini amateur si sana. Professional kwa sababu ndio inakuwa ni kazi yako, basi kila siku inakuwa yeah, inabidi ufanye mazoezi.
Inabidi ufanye mazoezi. Oh, okay, okay. Kwa nini Rashid ilikuwa ni boxing na sio shughuli nyingine?
Kwa kweli mzee wetu alipenda boxing. Alipenda boxing, wanawe wote tucheze boxing. Na kweli tukacheza boxing wote tukatoka.
Okay.
Tukatoka tukafanya mazoezi. Kila mtu alikuwa kwenye sekta yake, mwingine polisi, mimi nilikuwa jeshini, lakini ndio hivyo, bahati mbaya unajua mambo ya jeshini zamani ulikuwa unafuatiliwa sana. Mtu ukifanya hiki unafuatiliwa, lakini baadaye ukaja kuniachisha kazi.
Okay.
Lakini nilikuwa napenda kwa bado askari. Wakasema hapana, uache, inabidi uache ngumi au uache jeshi.
Uache jeshi. Kwa hiyo wewe ukaamua?
Kwa sababu nacheza professional, sasa professional nani na mimi nishafika kwenye ngazi nzuri. Nikaendelea na professional, wakaniachisha jeshi.
Okay. Kwa hiyo katika familia yenu mko vijana nadhani mlikuwa watatu, si ndio?
Tulikuwa karibu watano Yeah, boxing, yeah.
ambao mnacheza boxing. Alikuwa ni wewe?
Alikuwa ni brother yangu ambaye ni marehemu sasa hivi, Ali alikuwa anaitwa. Akaja Haji ambaye ni mdogo wangu, akaja Hasani ambaye ni mdogo wangu, akaja Mbwana ambaye ni mdogo wangu, akaja ndo Mkwana Karimu.
Yes, Mbwana.
Yeye yuko Australia, Karimu.
Okay. Nakumbuka bwana, katika miaka fulani hivi ya nyuma, ukoo wa Matumla ulipata kama kashfa hivi kidogo.
Yeah. Yeah, of course, of course.
Kuna watu inasadikika ndugu zako wale, nadhani alikuwa ni Haji, sijui na nani mwingine, walipata matatizo ya watu walikuwa wanasema wamekamatwa na madawa ya kulevya, si ndio?
Yeah. Hiyo ilikuwa ni
Wameitengeneza, yes, najua.
Wameitengeneza, ilikuwa ni Mbwana. Ilikuwa ni Mbwana na Mkwanda.
Ilikuwa ni Oh, okay. Hili jina la Snake Boy limetoka wapi, Rashid?
Snake Boy bwana, mimi nilipewa na wapenzi na watu. Nilipewa na wapenzi jinsi uchezaji wangu unavyocheza na kwenda kama snake. Unajua nakupiga huku mwenyewe unajiona. Sipige ile kutumia nguvu sana, gonga gonga mpaka mwenyewe unakwisha. Basi ndo snake snake snake. Basi ndo likawa limetouch sana, limeshika ile.
Okay, tukija kuangalia naona hapa kuna mikanda mingi sana leo, yani hivi vitu navionaga tu kwenye TV, navionaga tu kwenye magazeti. Kwa hiyo leo nimepata bahati ya kukutana, nadhani tuna mikanda hapa kama sikosei kama sita, lakini nadhani baadaye tutakuja kuzungumza kwenye hilo swala la mikanda.
Sawa sawa.
Tukija kuzungumzia uzito wako wewe wa kupigana, ulikuwa ni lightweight, si ndio?
Nilikuwa ni light middle.
Ni okay, light, Light middle.
Light middle. Yeah.
Kwa nini ulichagua huo uzito, au ule unakuwa unapangiwa kwa sababu ya mazoezi, au ile inakuwaje?
Ile ni kulingana na mwili wako na height yako unavyokuwa. Kwa mfano kama ukiwa nani, kocha anakuambia kwa wewe height yako ilivyokuwa inabidi ushuke middle weight. Unaweza kutoka kilo saa 90 au kutoka kilo 80 ukashuka mpaka kwenye kilo hizo, ndio inavyotakiwa, kwa sababu inategemea na yani urefu. Urefu uliokuwa nao, unaweza kuja kukutana na watu ambao wana nguvu kidogo, unajitahidi kupunguza mpaka unafikia katika height ile, ndio unacheza ngumi nzuri.
Oh, okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ngazi ngapi, kuna madaraja mangapi katika huo upiganaji? Naona kuna
Zamani kulikuwa na daraja kama 12. Kuna light fly, fly, bantam, feather, hivyo mpaka super heavy ambao ni kilo 100 na kitu. Unaona weight ilikuwa ni 12. Yeah. Kilogramu, yani ni uzito kwa 12 kila mpaka super heavy ambao wale watu wazito sana.
Hivi Rashid, kwa maisha tu haya ya kawaida, mtu amekukwaza sana, wewe unaruhusiwa kumpiga?
Hapana, uruhusiwi. Yaani ni kiasi cha kumaliza tu, mwambie bwana basi umeshinda bwana. Na mara nyingi inatokea hivyo, hata nikiwa kwenye basi kuna siku mtu ananiambia, "Ah, wewe bwana vipi wewe? Wewe ndio unatembea kwenye gari sasa hivi, unatembea kwenye gari yako sasa hivi unatembea." Naambia hii ni gari, hii ni basi ya watu wote. Unaona bwana, kaanza kuongea maneno ya kashfa, lakini sikutaka kumfuatilia.
Okay. Hapo umesema ulipanda kwenye basi. Hebu niambie maisha yale ambayo ulikuwa unaishi ya ustaa, maisha ambayo ulikuwa unafanya kila mtu anakujua, una maisha yako na sasa hivi yako sawa au yamebadilika?
Kwa kweli kidogo ilinipa ngumu sana kuingia kwenye maisha haya. Ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa nishazoea mambo ya kutoka na gari yangu hivi na hivi. Baadaye ninatoka basi naona kidogo ikawa inanipa kidogo shy, yani kuona aibu.
Okay. Ni nini kimefanya yani umeporomoka kwenye kipato wakati ulikuwa unafanya kazi nzuri, na au malipo miaka hiyo yalikuwa sio makubwa sana kiasi kwamba umeshindwa kumaintain ile hadhi uliyokuwa nayo mwanzo wakati unacheza na sasa hivi?
Kwa kweli hiyo ilitokana na kipindi chetu, kwa sababu kipindi chetu sisi ilikuwa hatulipwi pesa ile, yani ukilipwa sana milioni 3, milioni 5 ndio umepata pesa nyingi.
Lakini kwa miaka hiyo milioni 3, milioni 5 nyingi, Rashid.
Zilikuwa nyingi, lakini sio vile. Zilikuwa nyingi, ndio tumejenga jenga jumba kidogo ndio tunaishi, lakini sio vile yani. Kwa sasa hivi ni pesa nzuri. Sasa hivi vijana wanapata pesa nzuri.
Lakini unafanya biashara au maisha yako yameisha totally, hufanyi chochote, uko tu nyumbani?
Tupo tunafanya shughuli za hapa na pale. Na
Okay. Ulikuwa ukipigana, utanirekebisha kwa sababu haya unayajua wewe zaidi. Ulikuwa ukipigana orthodox, si ndio?
Southpaw. Nilikuwa nacheza orthodox. Nilikuwa nacheza na mkono huu, natanguliza mkono huu wa kushoto.
Unatanguliza mkono Na North Pole.
Sports Southpaw anatanguliza huku. Mimi nilikuwa natanguliza huku.
Oh, wewe unatanguliza
Kushoto.
Kushoto.
Yeah.
Kuna tofauti gani ya huku kutanguliza kushoto na kulia?
Kuna tofauti kwa sababu huyu ndo anakuwa advantage sana, anapata advantage sana ya kupiga.
Kwa sababu kwanza ni mtu ambaye akiwa mjanja, lakini kama hakuwa mjanja unampiga. Kama mtu anakutana na mtu, lakini mtu akiwa mjanja anakupiga. Kama mdogo wangu aliwa, yani hapa hajapigwa bwana, hapa alicheza, hapa hajapigwa kwa sababu alikuwa ni mjanja sana. Nje ndo alipata alipigwa nje.
Oh, kwa sababu yeye alikuwa anatumia.
Alikuwa na ukikutana na mtu mjanja, ukikutana na mtu mjanja anakupiga. Lakini ukiwa mjanja unacheza southpaw unawapiga. Unawapiga sana.
Okay. Zamani ilikuwa ni ngumu kupata kutazama mpinzani wako, lakini wakija huwa mnafanya vizuri. So unajua kuna zile watu mnaletewa mtu fulani anafanya hiki anafanya hiki.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe ulikuwa unaweza kushinda yale mapambano. Hebu tueleze siri ilikuwa ni nini?
Sawa. Kwa kweli mimi siri ilikuwa ni kwanza kufanya mazoezi kwa bidii, alafu vile vile nilikuwa nimepata chance ya kwenda kufanya mazoezi nje. Nilikuwa nafanya South Africa na kuja kucheza Tanzania. South Africa nacheza nje. Sasa hiyo ilinipa nguvu kwa sababu kule ninakutana na watu from nowhere. Tunakutana na watu ambao tunajuana lakini sio vile.
Okay.
Na tukicheza kule kwa mfano sparring tunapigana hasa, sio masiala. Sasa ile kidogo nilipa nguvu nikikutana na watu ambao wa kawaida ambao yani najiona niko fiti. Hata nikijaga hapa naona niko fiti sana. Kwa sababu kwanza ni ile climate ya kule, ile hali ya hewa. Hali ya hewa ilikuwa ni nzito, kule ni nzito sana, baridi. Kwa hiyo ukifanya kwenye baridi na ukija kwenye joto unakuwa na nguvu sana.
Una nguvu sana.
Unakuwa unaona kama kitu yani laini.
Okay.
Unacheza unaona kama wewe uchoki.
Okay.
Kwa sababu hii hali hapa kwetu ni joto.
Naona yani Rashidi maneno mawili matatu kidogo Kiingereza. Maneno moja mawili matatu Kiingereza, uko vizuri ndugu yangu.
No. Hapana, basi tu wale.
Okay, nani alikuwa yuko mstari wa mbele kwako mpaka anaweza kukupeleka kufanya training nje ya nchi?
Kipindi hicho kwa kweli alikuwa ni Jamal Malinzi.
Ah, Jamal Malinzi.
Kipindi hicho alikuwa ni Jamal Malinzi ambaye tulikuwa na ndio alikuwa nani yangu.
Ah, ndio alikuwa promoter, manager.
Ndo manager, Eh.
Okay.
Nikaenda, nimetembea sehemu nyingi kusema kweli. Kwenda tukamalizana ilivyo kwenda Italy. Nikampiga jamaa knockout, nikarudi Tanzania, nikapokea basi. Akawa ndo tumemaliza, akawa hana uwezo tena kuniendeleza mimi.
Oh, maskini.
Yep.
Na zamani nakumbuka wewe ulikuwa unaweza, yani ile mipambano yako ilikuwa inapata sana wadhamini. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi hali hiyo ya udhamini kidogo sio hivyo. Unaweza ukasema au ukatuambia wewe unafikiri ni kwa nini?
Kwa kweli udhamini wa sasa hivi kutokana na makampuni hapa kwetu ndio maana kwa udhamini ni shida. Lakini kipindi hicho mimi na wanasimamia Jamal Malinzi kwa kidogo wanapata nani, kwa sababu hata serikali iliingilia ndani, iliingilia kati kidogo kupata udhamini kusema kweli. Lakini sasa kwa sasa hivi japo ndio nani, lakini kidogo nani wajitahidi hawa jamaa wa Azam ambao wanatoa pesa nzuri kila siku, na maana kwa inaonyesha show moja kwa moja kwenye inakuwa nzuri, inapendeza.
Okay. Umesema kipindi kile chenu serikali ilikuwa inawasaidia. Hebu ongea na mama. Unajua sasa hivi rais wetu bwana ni mama. Jamani, tena nimesahau jamani. Unajua mwezi huu wote mtanisamee kwa sababu rais ni mwanamke, rais ni mwanamama, na huyu mama ambaye ni rais alishawahi kuwa kwenye kiti cha The Mboni Show. Kwa hiyo tuna baraka sana. Hebu mwambie mama, baba atakusikia kwa ajili ya kuingilia kati kwenye swala zima la mambo ya boxing.
Mimi ninachotaka kumwambia mama atuangalie. Kwa mfano sasa tumepata mama mlezi ambaye atakuwa atatuendesha sisi ataendesha vijana ambao wanacheza mchezo wa ngumi, basi tuomba ingilie kati ili atusaidie tuweze kwenda mbele, kwa sababu tunapocheza na watu wa nje ndio tunatangaza nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba mama ajitahidi, asituache nyuma, ajitahidi atupende boxers ili tuweze kusonga mbele na kuendesha maisha yetu kwa ujumla.
Safi sana, na imani mama Atatusikiliza watoto wake. Naona safari mama unakoma, mama pole, maanake kila mtu mama, kilio cha mama, kazi iendelee, si ndio?
Sawa sawa. Hapo na kitu kingine pia.
Okay, Rashid.
Kwa sababu unajua ukificha mficha lile huwezi kuza.
Mficha maradhi. Yes.
Azaa. Sasa mimi nilikuwa na wazo tu, nilikuwa na nani langu kwa sababu tunaumwa. Tunaumwa siku nyingi, nimejaribu kuomba msaada, kusaidiwa. Sasa yani kama kuna uwezo hatuangalie si watu wa zamani tuliofanya, tumepeperusha bendera ya Tanzania vizuri, tumejitahidi, lakini ndio hivyo mwisho tunaishia.
Naomba Rashid tuende break kidogo, tulipe matangazo, tulipe bill na Serengeti.
Sawa.
Unajua mdhamini wetu ni Serengeti Lager.
Sawa. Okay, sawa.
Wale wanawake nadhani kuna mambo mazuri sana nimewaandalia The Mboni Show na Serengeti Lager. Kwa kaa mkao wa kula, naomba niende break, nikirudi tunaendelea tukiwa bado tunarindima na Rashid Ali Matumla na Serengeti Lager. Oh yes, tumerudi kutoka break tukiwa na RASHID MATUMLA pamoja na udhamini wetu mnono kabisa Serengeti Lager.
Yeah.
Hebu pale ulipo, hebu fanya cheers na The Mboni Show na kile kitu chako cha Serengeti Lager. Umeniambia Rashid, unataka kumwambia mama au unataka kuambia wadau kama kuwa wasiwasahau, una changamoto, una matatizo.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Sasa kama utakuwa uko huru, mimi nakuruhusu, huu ni wakati wako, sikulipishi kwa sababu Serengeti Lager yuko pamoja na sisi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hebu basi tuambie nini kinakusumbua?
Kwa kweli mimi nipo kwanza nashukuru kupata chance kama hii, nafasi hii. Nilikuwa nataka kuambia tu kwa sababu nishaongea sana kwenye vyombo vya habari. Nishafanya yani vyombo vya habari vingi washachukua, lakini sasa ndio mpaka leo
Tuongelee hapa kwenye The Mboni Show. The Mboni Show tunajali, tunathamini, tunatambua mchango wa mtu.
The Mboni Show naamini
Nakumbuka mimi nilikuwa mdogo sana enzi hizo, mambo ya keko huko, yani ukisema mtu anaitwa RASHID MATUMLA sio mchezo.
Okay, sawa sawa. Yeah, kweli.
Mimi nakumbuka enzi hizo nilikuwa nakaa shule ya Uhuru, kwa hiyo na kumbukumbu za kutosha sana.
Okay.
Ukifanya mapambano kule Kariakoo kunakuwa hakuna nafasi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nimekupa nafasi, zungumza ambalo unataka kuzungumza na sisi kama The Mboni Show. Tuna wadau wetu, tutajua jinsi gani ambavyo tunaweza tukakusaidia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi naomba msaada tu kwa sababu nimefanya mengi, ndio tumefanya mengi kuitangaza nchi yetu, lakini sasa inafikia mwisho tunaumwa, naumwa mgongo nasumbua, na kwenda kupima ikasadikika ni maradhi mengine. Hayo inabidi tuongea tena nje
Sawa. Niambie nini unahitaji, nini unahitaji? Unaweza usiseme nini unahitaji. Unahitaji msaada wa pesa, unahitaji msaada wa kupelekwa hospitali, unahitaji msaada wa kitu gani? Just go straight to the point.
mimi nachotaka nahitaji kupelekwa hospitali au msaada wa pesa
Okay. Kwa ajili ya matibabu.
kwa ajili ya matibabu.
Okay.
Lakini bahati nzuri pia nimepata kiasi kwa Asas. Wamenipa kiasi, ila sasa sija kija.
Oh. Yaani ukiniambia Asas moyo wangu unasikia raha, burudani kabisa. Kutoka kwa Faraji Asas.
Sawa sawa.
Faraji kakaangu ni mtu mwema sana. Ni mtu mwema na imani kabisa kwa hicho kiasi ambacho wewe unakitaka.
Sawa sawa. Ndio ndio. Ndio ndio.
Sidhani kama tunahitaji kutafuta watu wengine. Watu wengine wakusaidie tu, lakini na imani kabisa kakaangu mimi Faraji Abri Asas analimaliza hilo jambo.
Yeah. Sawa sawa. Nashukuru.
Kakaangu Faraji Asas, unajua tunakupenda, unajua wewe ni mtu wa watu sana. Watu wanakuja, wanakulilia, wana mapenzi na wewe, una mapenzi na watu. Kwa hiyo na imani kabisa swala la RASHID MATUMLA utalitendea haki. Sina shaka na wewe, sina wasiwasi na wewe. Mimi na imani hilo limekwisha. Kuna jingine Rashid?
Inshallah. Sina lingine, ni hilo tu.
Kama kuna mtu labda anataka kukusaidia wewe, anakupataje? Kama unaweza kutoa namba yako ya simu, lakini unajua The Mboni Show inaangaliwa Tanzania nzima.
Yeah.
Kwa hiyo ukitoa namba yako ya simu usichoke kupokea simu za watu.
Sawa sawa sawa. Nashukuru, nashukuru.
Kuna wengine watakupigia simu wanakusalimia tu. Kwa hiyo kama uko radhi, waambie wananchi namba yako ya simu.
Sawa sawa. Niko radhi kwa sababu hii ni kwa Watanzania wote ambao wananipenda na mimi nawapenda. Kwa hiyo nilikuwa na ni haki kutoa namba yangu, mtu mwenye uwezo anaweza kunisaidia. Kwa mfano namba yangu mimi ni 0672 21 92 23. Na nyingine pia nao hiyo nyingine tena. Tigo ya 12 377 377. 773 773.
Okay.
773 773.
Unaweza ukashangaa nimeamua kukupa hiyo nafasi kwa sababu naona umesahaulika.
Sawa,
Umesahaulika na kama ulikuwa umeibeba bendera ya nchi yetu Tanzania kuitangaza kote, nadhani saizi ni wakati na wadau pia waone fadhila, warudishe fadhila kwako. Kama ulikuwa una uwezo wa kutupa burudani, basi na wao kidogo angalau warudishe fadhila kutoka kwako.
Tashukuru sana.
Rashid, kitu gani ambacho unajutia kwenye boxing?
Kwa kweli boxing, unajua ukishakuwa kwenye kipaji, kweli kila mtu anapochagua kipaji chake basi anakipenda. Boxing ni nzuri. Boxing ni nzuri, kila mchezo una matatizo yake. Kusema hata mpira unaweza uko nani, mbona kuna watu wengine wanakufa uwanjani, mtu kapiga mpira tu anakufa uwanjani. Kwa hiyo kila kitu kina bahati mbaya yake. Siwezi kusema kwamba boxing ni mbaya, boxing ni nzuri sana. Na hata unaposhinda, unapofanya mambo mazuri katika boxing, unaonekana wewe ni shababi mwanamume.
Shababi.
Yeah.
Enzi zako unaona kama uko ukikaa pale watoto kila mtu RASHID MATUMLA, RASHID MATUMLA. Hebu niambie ulikuwa unapata usumbufu aina gani enzi zile?
Unajua ujana tena, ujana maji ya moto.
Ujana maji ya moto. Na umeutumia ipasavyo.
Nimeutumia ipasavyo na ndio maana mpaka leo niko vizuri na afya nzuri, ila japo tu naumwa maradhi madogo.
Sawa. Ndio nasema unajua hakuna kitu kizuri bana, ujana utumie, ufurahi, ukimaliza huna cha kujutia.
Kweli kabisa.
Si ndio? Kwa sasa hivi Tanzania kumekuwepo na vyama vingi sana vya boxing.
Yeah.
Unaona kuna ustawi kwenye, unaona ni ustawi mzuri kwenye huu mchezo au?
Ni ustawi mzuri kwa sababu hata katika dunia kuna vyama vingi. Sasa kila mtu anavutia kwake. Kila mtu ana mwendo anavyoona yeye. Unaona bwana. Lakini ni sawa kwa sababu kweli, lakini kwa sababu tuna chama ambacho kinasimamia mchezo wa ngumi ambao cha taifa. Basi ninaona hicho ndio kinafana mara nyingi na mara nyingi ndio kinasimamia hicho. Sasa hivi katika vyama vingi vya hivi vyama vya boxing si sana. Lakini sasa hivi inasimamia chama chetu cha boxing ambacho ni cha taifa.
Okay. Mashabiki wengi au wapenzi wengi wa boxing wanasema kuwa mabondia wetu hapa Tanzania wanakuwa wanapendelewa sana kwenye mapambano, wakiwa wanapigana na wenzetu kutoka nje. Wakija hapa wazawa wanabebwa sana. Hebu wewe kwa upande wako hilo unalizungumziaje?
Mimi nachozungumza ni ndio wanasema mcheza kwao hutunzwa, lakini mara nyingine wanakosea wanapompa mchezaji dhahiri kapigwa, alafu leo unakuja kumpa kidogo, wanakosea kusema kweli. Wanakosea kwa sababu nini? Kwanza wanakuwa umfundishi yule mchezaji. Yaani akienda nje ndo anapigwa, kwa sababu unapompa kila siku anakuwa akienda nje anapigwa kwa sababu anakuwa hana ile, anajua mimi nacheza kama nyumbani ninavyocheza. Ninavyocheza nikicheza kidogo napewa. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri mchezaji ashinde, ndio japo ndio ikienda suluhu kapigana kweli na watu wapenzi wanaona hapo sawa, lakini kama inakuwa sio suluhu afu unakwenda kumpa Tanzania, kwanza hata wapenzi wenyewe hawafurahi. Hawafurahi, wapenzi wanataka kuona hata mchezaji wa nje akija hapa anapigwa haswa, apigwe kabisa, aonekane kapigwa.
Kapigwa.
Lakini sio ile mtu kacheza vizuri kashinda, leo unakwenda kumpa Mtanzania. Kwa hiyo hiyo inatia sio vizuri.
Okay. Kwa hiyo na wewe pia umeona kabisa kuna upendeleo ambao
Mimi kwa kweli kwa kipindi hiki nimeona kuna upendeleo na inakuwa haipendezi. Na haipendezi, tufundishe wachezaji.